CCM ilitangaza mabadiliko ya ratiba hiyo Julai 19 mwaka huu kupitia kwa katibu wa Halmashauri Kuu Itikadi, Uenezi na Mafunzo Amos Makalla, huku akitaja sababu ni kuwepo kwa idadi kubwa ya majina ya watia nia. Katika ratiba hiyo mpya iliyotolewa jana usiku, kikao cha kamati ya usalama na maadili taifa ambacho hakikuwepo katika ratiba ya awali licha ya kuwa huwa kinaketi, ndicho kitakachoanza kukaa Julai 27, tarehe ambayo awali ilipangwa kuanza mchakato wa watia nia kujitambulisha kwenye kata na wadi.
Kwa hiyo tunapokuwa na kamati ya maadili ambayo itapitia hao wagombea kabla hawajaelekea kwenye kamati kuu, itairahisishia CCM kama chama kuweza kupata wagombea ambao ni wazuri, ambao kimsingi wataweza kupambanishwa na vyama vingine ili waweze kuibuka kidedea, sio kwa sababu ya kupendelewa, lakini pia kwa sababu ya sifa zao.
Chama kimejiridhisha kwa haya yote ambayo yametokea kwamba hatuwezi kuamini aidha kamati za siasa za wilaya au za mikoa kwa moja kwa moja au kuiachia sekretariat iendeshe yenyewe. Ndio maana wametenga siku maalum ya kuweza kujadili kwa taratibu ambazo zimewekwa ndani ya chama.
Ratiba hiyo mpya inaeleza kikao cha kamati kuu kuteua majina ya watiania wasiozidi watatu kwa ubunge, uwakilishi na udiwani ili wakapigiwe kura za maoni kitafanyika Julai 28, huku ikionyesha muda wa kufanyika kikao kimoja hadi kingine ukiwa mfupi tofauti na ratiba ya awali.
Mimi kama mwanachama ninaona muda huo wa siku 6 unatosha kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mara chache sana inatokea kwa mgombea kwenda kuchukua fomu kuomba ridhaa ya kuchaguliwa ama kuteuliwa na vikao vyovyote kwenye sehemu ambapo hafahamiki. Kwa hiyo basi kama anafahamika, maana yake hakuna muda mrefu sana, kwa sababu hii sio kampeni ya uchaguzi mkuu. Hapana, ni kampeni ya uchaguzi wa ndani ya chama. Kwa hiyo wanachama lazima watakuwa wanamfahamu mgombea wao na mgombea anawafahamu wanachama ama wapiga kura wake. Kwa hiyo muda unatosha kabisa.
Tunaamini huo muda unatosha sana, kwa sababu tunaamini pia huu muda unaenda kuzuia mianya ya rushwa, kwa sababu tukitoa muda mrefu sana wa wagombea kuweza kujinadi kupitia kata mbalimbali, tunaamini kwamba kunaweza kuwepo na mlolongo sana na nafasi ya kutoa rushwa kwa wagombea kuwapa wajumbe.
Kwa bahati nzuri wameshapata wote nafasi za kwenda kuwasalimia wananchi, na hivi tunavyoongea, na hakika wagombea wote ndani ya Chama cha Mapinduzi wako ndani ya majimbo yao wakiwasalimia wananchi na kujaribu kufahamiana na kuuza sera zao kimya kimya na taratibu. Hivyo muda huu utatosha kabisa.
Vikao vya uchujaji baada ya kura za maoni ya wagombea ubunge, uwakilishi na udiwani vitaanza Agosti 5 na Agosti 22 kitafanyika kikao cha Halmashauri Kuu Taifa kufikiria na kufanya uteuzi wa mwisho wa majina ya wanachama wanaoomba nafasi hizo. Julai 28 mwaka huu inatarajiwa kuwa siku ambayo kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa itachagua majina matatu ya wagombea kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni, huku zoezi hilo la upigaji kura za maoni katika mikutano mikuu ya kata, wadi na jimbo ikitarajiwa kufanyika Agosti 4 mwaka huu. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.